Kwanza kama mnavyojua, Mengi aligusa maisha ya watu wengi sana kama jina lake lilivyo, na mambo yake kwa watu yalikuwa mengi na mengi mazuri. Kwa hiyo watu wana matazamio makubwa sana. Kwanza, swala la usalama tumejipanga vizuri sana. Eneo ambalo tutafanyia mazishi ni dogo. Kwa hiyo watu wengi hata kabla hawajajua kama eneo ni dogo au ni kubwa, walileta ofisini maombi wengi sana, yani makundi mbalimbali ya jamii kuomba kwamba mwili uletwe mjini, watu wamuage mjini, na ikiwezekana ile ibada ya mazishi yake ifanyike mjini. Kwa hiyo jana nilipokea taarifa kutoka ofisi ya askofu kwamba ibada itafanyikia mjini na watu watamwaga mjini. Kwa hiyo hiyo tayari ni jambo moja kubwa la usalama kwamba hakutakuwa na msongamano mwingi sana kule nyumbani. Kwa hilo ni la kwanza. La pili, baada ya kuagwa hapa kanisani na wakati tukiwa hapa, mwili utaletwa mapema siku ya Alhamisi asubuhi ili watu wengi waanze kuaga mapema. Ibada zitakapoanza kuwe na utulivu na watu wengi wao wamekwisha aga, ili baada ya misa basi apelekwe nyumbani ambako mazishi yatafanyika. Kwa hiyo utaratibu wote umeandaliwa hivyo na tunaamini ndivyo itakavyokuwa na familia imeridhia. Kuna mwakilishi wa familia ambaye anatupa taarifa kila wakati. Kamati zetu za usalama ya wilaya na ya mkoa zimekwishaenda, zimeangalia mambo yote yako vizuri na hata wanafamilia wamejipanga vizuri kukabiliana na kumpoteza mtu wao wa karibu. Mikoa jirani kama unavyofahamu hapa Arusha, Tanga, tunategemea watu wengi watakuja, lakini tunaomba watu wengi waje washiriki misa hapa na kumwaga hapa ili kule nyumbani kusiwe na ugumu mkubwa sana. Nyumba yake watakapomlaza wamekwishaandaa na mambo yote yako sawa. Lazima waje. Tumesikia spika anakuja, Mzee Malecela amenipigia anakuja. Tumeambiwa pia kwamba rais atatuma mwakilishi, bado hatujaambiwa rasmi ni nani. Baadhi ya wabunge wameonyesha nia ya kuja na baadhi ya viongozi wengi wastaafu wameonyesha nia ya kuja. Kwa hiyo hawataacha kuwepo, isipokuwa ni kina nani, tutapata orodha rasmi baadaye bila shaka.
Wewe binafsi ni kitu gani ambacho hutakisahau kupitia Mzee Mengi?
Mimi nimekosa rafiki. Alianza kuwa rafiki wa karibu kwenye kazi, ni mtu mwenye mawazo mapya kila siku. Alikuwa akija Kilimanjaro anatoa taarifa au anamtuma msaidizi wake, anamwambia mwambie mama nimefika. Na akija sasa hizi siku za mwisho alikuwa ameanza kuonyesha kama kudhoofika kiafya. Sasa wewe ukimwambia tu pole, anasema ah, hamna shida. Anaanza kuuliza yale mambo ya kazi. Alikuwa anataka ardhi ya kujenga kiwanda cha stevia, sukari inayotengenezwa na ule mmea wa stevia. Akija anafuatilia hilo, anafuatilia masuala ya mazingira ambayo alikuwa ni moja ya mambo alikuwa anapendelea sana. Vikundi mbalimbali vya wajasiriamali ambavyo alikuwa anawasaidia hapa. Anauliza mambo ya maendeleo. Kwa kweli tutakosa hiyo sauti ya aina hiyo. Sio watu wengi. Wengi wanakuja kwa mahitaji yao binafsi. Yeye anakuja kwa ya kwake binafsi na mengine. Kwa mfano, akaniambia anataka kuanzisha hicho kiwanda na alienda Siha akitafuta shamba kubwa la kulima avocado nani parachichi. Akaniambia mimi natafuta tu ili kwa kweli kwa sababu vijana wapate ajira, lakini mimi kama mimi sihitaji tena shamba la aina hii. Lakini nikikodishiwa shamba la serikali nikaweka mimea, vijana wakapata kazi kulitunza na wakapata ujuzi ili waendeleze mashamba yao, hicho ndicho ninachotaka kukifanya. Kwa tulikuwa tumefikia mahali ambapo ardhi ile ingepatikana. Kuna ardhi fulani kubwa alitaka hiyo, tusingeweza kumpa kwa sababu bado ni ardhi ya umma, inamilikiwa na ranchi za taifa. Lakini kulikuwa na mashamba mengine yenye ekari 500, 600, 700 hapa na pale. Lakini hicho ndio alichoniambia kwamba mimi sina haja sana ya shamba wakati huu. Kiwanda sawa, kile cha sukari, cha madawa. Na alitembelea kwa mfano machine tools pale, akapaona, akawapongeza sana wale wafanyakazi kwa uzalendo miaka yote, hata vifaa vimekwisha, ujuzi hauendi tena, haukui, lakini hawakuondoka, wanaendelea kutengeneza kifaa kimoja kimoja, kinauzwa, kinawalipa mishahara midogo midogo, wanaendelea kuishi, lakini wamesaidia kutunza kiwanda. Kwa hiyo unaona kwa kweli hakuwa anajitazama mno yeye, Lakini alikuwa anatazama sana pia maisha ya watu wengine. Kutafuta shamba tu la ekari 2,000 ili watu wapate kazi, kitu kama hicho. Kwa hiyo nitamkumbuka pia binafsi. Alikuwa anapenda pia sana utendaji kazi wetu hapa, jinsi ambavyo tulikuwa tunaanza kuweka mkoa katika sura fulani ambayo anasema hata ilikuwa inampa amani kurudi kila wakati kuliko alivyokuwa anafikiri inaweza kuwa. Kwa hiyo ni mtu alikuwa anafuatilia kwa karibu sana shughuli zetu, jinsi tunavyoendesha mambo yetu, na kwa vyote vile yeye ni mfuatiliaji wa mambo ya taifa kwa ujumla. Kwa hiyo akilisikia jambo la kitaifa anauliza, huko Kilimanjaro nyewe mnalitazama?